Muungano wa Kenya Kwanza sasa unaishtumu serikali kwa madai ya kufadhili shughuli za mpango wa BBI, hali inayokiuka sheria ya usimamizi wa fedha za umma. Ukitoa kauli yake kuhusiana na uamuzi uliotolewa jana na mahakama ya juu uliodumisha uamuzi wa mahakama ya rufani wa kutupilia mbali mswada wa BBI, muungano huo sasa unasema kuwa wabunge wake watawasilisha hoja katika siku zijazo kumshinikiza mkaguzi mkuu wa hesabu za umma kukagua jumla ya kiasi cha pesa zilizotumika kufadhili mpango wa BBI.
Kupitia uamuzi wa wengi, mahakama ya juu jana ilidumisha uamuzi wa mahakama kuu na ile ya rufani uliotupilia mbali mswada wa BBI na kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuhusika moja kwa moja katika kuanzisha na kutetea mswada wa marekebisho ya katiba. Kufuatia uamuzi huo, muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu rais William Ruto sasa unadai kwamba shughuli za BBI zilifadhiliwa na serikali katika muda wa miaka 4 iliyopita, hali inayokiuka sheria ya usimamizi wa fedha za umma, ukidai kuwa bunge la kitaifa halikutenga pesa za kufadhili shughuli hizo.
It is important to note that public funds used in the constitutional process were not appropriated by the National Assembly for the purpose, but were rather an illegal diversion of public funds by some public officials who decided to use their offices, to finance politics contrary to the Constitution and the Public Finance Management Act of 2012.
Muungano huo pia unataka maafisa wa umma wanaodaiwa kutumiwa pesa za umma kufadhili mpango huo watakiwe wazirejeshe, na hivyo basi umewaagiza wabunge wake wawasilishe hoja na kumshinikiza mkaguzi mkuu wa hesabu za umma akague jumla ya kiasi cha pesa zilizotumika kwenye mpango huo.
Section 37 of the Public Audit Act 2015, the Auditor General, upon request by Parliament, is required to conduct forensic audits to establish fraud, corruption, or other financial improprieties.
Haya yanajiri huku kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi akiwashutumu wakosoaji wake ambao wanamshutumu kwa kutokuwa na msimamo katika ukosoaji wake wa mpango wa BBI. Kwenye taarifa, Musalia amesema alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kuibua wasiwasi kuhusiana na hati ya kwanza ya BBI alipozungumzia vifungu kadhaa vilivyohitaji kurekebishwa ili hati hiyo iwe jumuishi. Na baadhi ya wanasiasa, mashirika yasiyo ya kijamii na viongozi wa kidini wametoa wito kwa Wakenya kukubali uamuzi kuhusu BBI kama njia ya kuimarisha utekelezaji sheria nchini.
All players should respect the verdict of the court, whichever way it takes. And again, that is what gives us the reason to appreciate the functionality of every organ.
But this now has been demonstrated by courageous and gallant Kenyans who refused to be intimidated and who refused for their democracy from being snatched away from them.
John Jacob Kuria,